J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mechi ya kwanza tangia asajiliwe anachezea Yanga. Kwa kifupi, umemwonaje Doumbia?
Doumbia ni miongoni mwa walinzi wakubwa, kwa sababu utakuwa ni shahidi mpaka unakuwa kapteni wa timu ya taifa ya ndani ya Mali. Manake unapozungumzia mataifa bora 10 barani Afrika kwenye swala zima la soka, huwezi kuacha kuzungumzia timu ya taifa ya Mali. Imekuwa na wachezaji wengi wazuri, lakini pia ligi yao imekuwa na vipaji vingi sana ambavyo vinakwenda kucheza barani Ulaya. Kwa hiyo kuwa tu kwenye timu ya Stade Malien manake ni mchezaji mkubwa na ni mzuri, lakini pia kuwa kapteni wa national team ya ndani manake tayari ana kiwango kikubwa, lakini pia hata ukiangalia umbo lake na kile anachokifanya ni swala la muda tu. Kwa sababu kuna wakati unakwenda kwenye timu unakutana timu ipo kwenye piki, unakutana na mabadiliko ya hali ya hewa kiuchezaji, na sehemu ya ulinzi ni sehemu ambayo haihitaji kufanya mabadiliko mara kwa mara, kwa sababu inahitaji zaidi mahusiano na kujuana kitabia na mienendo kati ya mchezaji mmoja na mwingine. Na ukiangalia Yanga tayari walikuwa wametengeneza hiyo combination kati ya walinzi waliopo. Tumetoka kuzungumza hapa Mwamnyeto, Baka pamoja na Dickson Job wamekuwa na wana uelewano mzuri, wapi nani aende, nani abakie wapi, nani aweze kutangulia, nani abakie sweeper. Kwa hiyo naamini yeye ilikuwa ni swala tu la muda, na tayari mwalimu tumeanza kuona ameanza kumwamini, ameanza kumpa dakika. Siku chache nyuma alikuwa anampa dakika 10, sasa amemuongezea muda. Kwa hiyo taratibu naamini ataingia kwenye mfumo na atakwenda kuwa ni miongoni mwa mabeki ambao watakuwa na imbo katika msimu wetu, kwa sababu ni miongoni mwa vipaji halisi vya soka ambavyo vimetoka barani Afrika kule nchini Mali.
Kukosekana kwa Shomari Kapombe inawezekana kutokana na majeraha yanayomsumbua, inawezekana asiwepo katika dabi. Kama mhimili mkubwa, kama fullback kubwa pale Simba, haiwezi kuitikisa watu wa Msimbazi kwa jinsi wanavyojipanga kugambana na wananchi.
Kwa maana ya gepu lazima litakuwepo, kwa sababu anachokitoa yeye sio kile ambacho anakitoa Israel Mwenda, ingawaje kuna majukumu ya msingi ni kama vile wanafanana, kwa sababu tunajua kwamba jukumu la kwanza la mlinzi ni kuweza kuzuia, ambalo hata kwa Mwenda analifanya vizuri sana, lakini jukumu la pili ni kuweza kuisaidia timu kwenye kushambulia kama mnakuwa mnapata nafasi ya kufanya hivyo. Hasa ukiangalia Shomari anatengeneza uwiano ulio mzuri baina ya kushambulia na kuweza kulinda, na hizi mechi kama hizi kwa mara nyingi inakuwa ni ngumu kupitia kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo inakuwa na nafasi ya kuweza kushambulia ni maeneo ya pembeni, ndio ambayo unaweza kuyatumia kutengeneza mashambulizi na kujenga mashambulizi. Kwa hiyo kukosekana kwake kuna huduma itakwenda itakosekana, hasa pale ambako Simba watakuwa wanahitaji watu wa ziada kwenye kushambulia, mashambulizi yao yakiwa yanatokea pembeni, lakini mwisho wa siku nafasi yake haipo. Wachezaji wengine wapo, wana Israel Mwenda ambaye na yeye saizi amekuwa na experience, ametumia kwenye Simba, kwenye mechi za kimataifa, kwenye mechi za ligi, tayari ana uzoefu. Kwa hiyo atakwenda kutoa kile ambacho anacho, na mwalimu atafikiria namna bora kwenda kumtumia kwa kile ambacho anacho ili pengine kupata matokeo katika mechi ya Jumapili.
Dabi iliyopita bao la kwanza lilifungwa na Augustine Okrah akiipiga tobo swafi pale Diarra, lakini dabi hii Okrah anaweza akakosekana kutokana na sababu fulani fulani. Kwako Augustine Okrah ni mchezaji wa aina gani?
Ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao walipata kupita kwenye klabu ya Simba, lakini hakupata wakati mzuri kuweza. Unajua kuna wakati mambo mengi yanakuwa yanasababisha. Kuna wachezaji ambao inakuwa ni rahisi kuweza kuingia kwenye ligi mpya na kuweza kukliki, lakini kuna wengine wanahitaji kuchukua muda kutegemea na kundi ambalo ameweza kulikuta na namna na mazingira ambayo yaliyopo. Kwa hiyo naamini ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao Simba walimuona kutoka kwenye ligi ya Nigeria mpaka Tanzania, sio kitu kidogo, lakini nafikiri bado hakuweza kuwa na muda mzuri, alihitaji muda. Lakini Simba na Yanga ni timu ambazo wakati mwingine hazihitaji zikupe muda, ni timu ambazo unapofika tu wanahitaji upate kile ambacho kiliwafanya waweze kusajili. Kwa hiyo amekuja, kuna wakati alikuwa ameanza vizuri akapata majeraha ambayo akamweka nje na timu ikaendelea, tayari timu itengeneza rhythm. Tumeweza kuona matumizi ya Kibu Dennis, amekuwa na uwiano mzuri kwenye timu, tumeweza kuona anasaidia kwenye kutafuta matokeo, anasaidia kuweza kuwatanua walinzi, anasaidia kwenye kulinda, amekuwa na nguvu na aggressive kwenye maeneo ya mwisho kwenye kumalizia. Lakini pia tumeweza kuona mchango ambao umeendelea kutolewa na wachezaji wengine wa klabu ya Simba. Kwa hiyo naamini kwamba kwa kipindi hiki Ana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba anakwenda kumshawishi mwalimu na pengine kumpa nafasi ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba, sababu tayari mwalimu toka amefika ameanza kutengeneza kikosi ambacho kinampatia matokeo. Toka ameingia mwalimu tumeweza kuona wanapata ushindi mkubwa. Juzi wametoka kupata ushindi dhidi ya EF mara mbili, mechi ile ya mwisho ya mechi kabla ya mechi ya Oloya tuweza kuona kasi ambayo alikuwa nayo akapata matokeo makubwa. Kwa naamini mwalimu Robertinho tayari ameanza kuwa na kikosi ambacho anakiamini kinampatia matokeo. Kwa hiyo Okrah ana kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba anakwenda kumshawishi mwalimu na kwenda kuwatoa wale ambao wanaanza, ili pengine apate nafasi ya kuweza kutumikia klabu ya Simba katika mechi zinazokuja za siku zijazo.
Kwa upande wako tumalizie Dominic, player to watch, wachezaji gani wa kuchungwa labda moja moja au wawili katika kila timu?
Kwa upande wa Simba nikianza, nafikiri mtu wa kwanza kwenda kumchunga ni Jean Othos Baleke. Ni miongoni mwa wachezaji ambao hahitaji nafasi nyingi. Hahitaji nafasi nyingi, hahitaji ufanye kosa kamili. Hata ukifanya nusu kosa tu anaweza kukuadhibu, kwa sababu ni mtu ambaye ni mzuri kwenye kutumia makosa ya walinzi, ni mzuri kwenye kutumia nafasi. Kwa hiyo hahitaji umpe full chance ili aweze kuscore. Hata ikitokea nafasi nusu chance anaweza kwenda kuitumia. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja ambaye kuchungwa sana, hasa kuzingatia amekuwa kwenye fomu nzuri kwenye hizi mechi tatu za mwisho. Amekuwa akiscore magoli mengine ambayo ni magumu, amekuwa anapenda kufunga, amekuwa anajitoa, matumizi ya nguvu na akili, vyote vina uwiano. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima safu ya ulinzi ya Yanga waweze kumwangalia, vinginevyo anaweza akawaadhibu. Lakini huwezi kuacha kumzungumzia Chama ambaye akili yake siku zote imekuwa ni akili ya hali ya juu. Ni mtu ambaye anaweza kubadilisha mambo magumu yakaweza kuwa mepesi, anakwenda kusofticate mchezo, anakwenda kutengeneza mazingira rahisi na kufanya timu itengeze clear chance ambazo ni za kumalizia tu. Kwa hiyo anapokuwa na wakati mzuri, ni miongoni mwa wachezaji ambao no doubt lazima atakupatia game safi, atakupatia kiwango kizuri na kufanya timu ipate matokeo. Kwa hiyo haya ni watu ambao binafsi kwa upande wa Simba kama wakiwa kwenye kiwango chao cha juu, basi Yanga watakuwa na kazi. Kwa upande wa klabu ya Yanga tunafahamu ubora ambao nao Fiston Kalala Mayele, na kwa siku za karibuni amekuwa akipata matokeo dhidi ya Simba, ametengeneza hali ya kujiamini. Ni mshambuliaji ambaye kuna wakati anapoteza nafasi, lakini kuna wakati anaweza kutengeneza nafasi zake mwenyewe na kuweza kuzitumia. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa hatabiriki, anaweza akashindwa kufunga nafasi ya wazi, akaenda kufunga nafasi ambayo ulikuwa hujaitegemea. Ana maarifa mengi sana ya kuweza kuwatoka walinzi, ana uwezo mzuri wa kulazimisha, lakini kuna wakati anaibia kutokea pembeni. Sio wakati wote utamuona yupo kwenye eneo la walinzi, anaweza akatoka pembeni kama kulia au kushoto, akaingia akalazimisha. Kwa hiyo amekuwa kwenye kiwango kizuri ambacho ninaamini kama atakuwa kwenye ubora wake basi atakwenda kuwa mwiba mkali kwa upande wa Simba. Lakini mchezaji mwingine ambaye mimi nikimwangalia ni Jesus Moloko. Ndio mtu ambaye nafikiri kwamba anatakiwa aangaliwe sana, kwa sababu amekuwa ana kasi na akiwa kwenye kiwango analeta madhara makubwa sana kwenye upande wa kulia na kupelekea gap kubwa kwenye upande wa kushoto, kwa sababu viungo katikati na mlinzi wa kushoto itawalazimu wakati mwingi kuweza kumwangalia yeye, na amekuwa na kasi kubwa na nzuri zaidi ambacho anacho, cross zake nyingi zimekuwa zina macho na anajua anapiga cross pass ambazo watu kama wakina Musonda na Mayele wanaweza kwenda kuzitumia.
Dominic, nini unakiona kwa mpira wetu wa Tanzania kwa hivi sasa?
Soka letu limekuwa, viashiria viko wazi, utakuwa ni shahidi. Hivi tunavyozungumza ligi yetu ipo kwa nafasi ya 5 kwa ubora, lakini iko kitu cha kwanza. Jambo la pili, hivi tunavyozungumza Simba ipo robo finali ya klabu bingwa, Yanga ipo robo finali ya kombe la shirikisho, lakini bado timu zetu za vijana zinafanya vizuri, national team bado ipo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kupata tiketi ya kwenda kwenye michuano ya AFCON. Kwa hiyo tumekuwa tuna mwendelezo mzuri, ni lazima tuweze kuisifia kazi nzuri ambayo inafanywa na shirikisho chini ya Rais Wallace Karia, ambaye akifanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba mpira wetu unakuwa, uwekezaji umeweza kuongezeka, makampuni mengi yameweza kujitokeza kuja kuongeza, kuja kuwekeza, lakini pia juhudi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo amezifanya kwenye mpira wetu, amekuwa akiendelea kutoa hamasa. Wizara yenyewe ya michezo chini ya Dr. Pindi Chana amekuwa akifanya kazi nzuri. Kwa hiyo nafikiri serikali na shirikisho zinafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni jukumu la wadau sasa, kwa maana yake kwenda kusupport zile juhudi ili haya mazuri ambayo yameanza kufanyika, haya mazuri ambayo yanasapotiwa yaweze kuendelea, ili baadaye tutengeneze uwiano sio tu kwenye vilabu vya Simba na Yanga, bali mafanikio yawe kwenye timu zote, lakini pia na ligi za vijana ziweze kupata wadhamini, ziweze kuchezwa, ligi za wanawake, miundo mbinu. Leo tunazungumza kituo cha Tanga kimeweza kuzinduliwa, Kigamboni wanazindua vituo viwili, ni mwanzo mzuri ingawaje havitoshi. Kwa hiyo ni wakati wa wadau pia kwenda kusupport hizi juhudi ambazo shirikisho imeweza kuzifanya katika mikoa mbalimbali ambapo kuna vijana wengi ambao wanapenda soka wakapata nafasi ya kucheza, lakini pia eneo la walimu tuweze kugroom walimu wengi wa soka la vijana ili vijana waanze kupata Mafunzo ya msingi kuanzia kwenye level ya chini. Kwa hiyo binafsi naona baada ya miaka 10 ijayo tutakuwa tuko sehemu nzuri na kuweza kutoa ushindani na kutoa vijana wengi katika soka la ushindani barani Ulaya na nchi nyingine ambazo zimeendelea barani Afrika.
Dominic, asante sana.
Nakushukuru sana.
Na mtazamaji, tumemaliza hivyo. Alikuwa ni Dominic Salamba, mchambuzi kutoka Azam TV. Kikubwa tukiongelea dabi ambayo inaenda siku za usoni Jumapili, Simba kati na Yanga, timu zote zikiwa ziko moto, Jean Baleke huku Fiston Mayele huku Clatous Chama na Aziz Ki. Mimi ni Furaha Mimosa na nyuma ya kamera alikuwa ni Myahudi Poison Khan akisababisha kileo cha ukweli kabisa. Tunapewa nguvu na Sullivan Provost, shule ya watoto wa kiume ya bweni inayopatikana kule Kibaha mkoani Pwani, bila kusahau KD Car Accessory. Katika kipindi hiki tunaelekea siku ya Idi, pendezesha gari lako kwa seat cover za kijanja kutoka KD Car Accessory. Pia Tanville Hotel, hoteli bora kabisa na safi kwa ajili yako wewe kwenda kujivinjari na familia yako. Asante.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?